Tarehe 8 Machi kila mwaka dunia huadhimisha siku ya wanawake kimataifa. Mwaka 2025 Media Brains ikashiriki maadhimisho hayo pamoja na wananchi wa kata ya Utengule, halmashauri ya Mlimba, mkoani Morogoro. Hivi ndivyo sherehe za siku ya wanawake duniani ilivyopambwa kwa wananchi wa vijiji vyote vya kata ya Utengule kukutana katika kijiji kimoja cha Idwindembo na kusherehekea maadhimisho haya. Baadhi ya wanawake na wanaume wakapata nafasi ya kuzungumzia siku hii na kueleza azma ya kukumbushana kuhusu thamani na wajibu wa mwanamke katika familia na taifa.
Kwa majina naitwa Vivian Winifred Twegale, ni muuguzi kutoka zahanati ya Ngalimila. Yaani siku ya leo najisikia furaha sana kwa sababu ni siku yetu leo, siku ya wanawake duniani. Pia napenda yani wanawake wengi wajifunze jinsi ya kupambania maisha yao, yani biashara. Wasikae, wasiwe magolikipa nyumbani. Golikipa ni mtu ambaye amekaa tu nyumbani asubiria kila kitu aletewe. Kwa hiyo sasa nataka tuamke wanawake. Wanawake tunaweza.
Naitwa Mabuga Ishembe kutoka maeneo ya Mlimba hapa hapa, mkazi wa Idwindembo. Nimefurahia siku ya wanawake duniani. Ni siku njema, ni siku ya furaha. Kwa hiyo kwangu namshukuru Mungu kwa siku hii.
Naitwa Grace Oscar Kikole, naishi Idwindembo kama kitongoji. Kwanza nimefurahi kuiona siku ya leo. Hii ni neema tu. Na pili nashukuru kwa sababu toka eneo hili lianzishwe ni kama vile ni kitu kipya au kitu kigeni. Hizi sherehe tulikuwa tunazisikia huko mjini, sherehe za wanawake za wanawake, lakini sasa hivi zimetufikia na sisi kijijini. Kwa hiyo tunaona kwamba zinapotufikia sisi kijijini, ina maana maendeleo pia yanatufikia. Kwa hiyo kama maendeleo yanatufikia pia tunashukuru kwa ajili ya sikukuu ya wanawake duniani, tunashukuru kwa ajili ya rais wetu na tunashukuru kwa ajili ya viongozi wetu.
Mimi naitwa Mwendesha Masagula Rutema, ni mwenyeji wa hapa hapa Idwindembo, kitongoji C. Siku ya wanawake duniani mimi niona wamependeza, nimefurahi kuona wanawake wamependeza, mama zetu.
Kwa majina naitwa Mariam Charles, kazi wa Idwindembo. Yaani hapa wanawake sio kwamba wanaume ndo wanaweza, na sisi wanawake tunaweza. Ila tupewe kipaumbele. Tusomeshe watoto wa kike wapate elimu, watusaidie baadaye.
Viongozi nao walioshiriki wakapata nafasi ya kutia maneno.
Naitwa Teresia Manueki, ni mwenyekiti wa jukwaa la akina mama kijiji cha Idwindembo. Siku ya mwanamke duniani tumeipokea vizuri, tunasherehekea vizuri, Mungu anasaidia.
Kwa majina naitwa Getruda Mdungila, ni mzabuni wa sherehe ya wanawake duniani. Sherehe ya mwanamke duniani inaleta fursa kwa wanawake na tunaifurahia na tuletea changamoto mbalimbali katika maisha yetu sisi wanawake. Inaita kujiamini, kufanya biashara, kufanya maendeleo yoyote katika jamii yetu.
Kwa majina mimi naitwa Ndoni Andrea Kapela, ni mchungaji wa kanisa la KKKT Ngalimila. Siku hii ya wanawake isiishie tu kuwa kama sherehe kusherehekea, lakini iwakumbushe wanawake majukumu yao kama wazazi, lakini pia kama walezi wa kwanza wa watoto. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo jambo kubwa, pamoja na sherehe na burudani, lakini liwakumbushe wanawake wajibu wao kama wazazi, kama walezi wa kwanza wa watoto.
Kwa majina naitwa Jessica Germanus Kabelege, nipo katika kata ya Utengule, ni mjumbe wa serikali ya kijiji katika kata ya Utengule. Sijashiriki kama kiongozi, ninashiriki kwa sababu ni siku yangu maalum ya mwanamke duniani. Na ndani ya mwanamke duniani kuna vitu vingi tunajifunza: kuitunza ndoa, kutunza familia na misingi maalumu ya mwanamke unavyotakiwa kuishi. Usimtegemee tu mwanaume. Ipo siku mwanaume anaweza akatoweka ukabaki peke yako na familia. Tunajifunza kwamba katika siku yetu ya wanawake duniani kwamba hata kama mwanaume siku moja ametoweka au ana shida fulani, wewe mwanamke una uwezo wa kupambana na kuilea familia ili siku moja familia isipate kukulilia wewe kwamba tunashindwa kuishi vizuri kwa sababu mama yetu amekuwa mzembe. Hapana. Ndio maana mwanamke amepewa kipaumbele kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, na hata kama asipowezesha, kwa kupitia akili ya kuwezeshwa na mwanaume anaweza namna ya kuishi na kumudu maisha.
Naitwa Sila Kunibeti Kisilie, Katibu wa CCM kata. Kwa upande wangu naizungumzia vizuri, imefana vizuri, sherehe ipo vizuri. Nashukuru serikali kwa kufanya maandalizi mazuri. Kwanza inaleta hamasa, inaleta mambo mengi. Kwa mfano kuna mafunzo mbalimbali, kuna elimu mbalimbali zinatolewa, ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia, haki ya mwanamke na mambo ya kadha wa kadha. Kwa upande wangu nimefurahi sana.
Wanasema alipo mwanamke na mwanaume. Sisi kama wanaume tumeshiriki kuwawakilisha. Uwakilishi wetu naomba muutambue.
Jamani, kila palipo na mama na baba, kila palipo na mama na baba. Yaani usijione kwamba kuna watu leo watavurugwa wakaamini kwamba siku ya mwanamke ni kwenda kugombana na waume zao. Mtaharibu ndoa zenu, mtadanganywa. Mwisho wa siku ukubali kwamba wewe ni mama na alipo mama na baba yupo. Sisi tumeelewana jamani? Usije ukaamini kwamba maneno yatakayozungumzwa wewe yaje yakuharibie maisha yako, haiwezekani.
Baada ya mwenyekiti wa jukwaa mama yetu, mama mpendwa Edwika, kumshirikisha mheshimiwa mbunge, na mbunge akakubali kwamba kama kina mama wana jambo hilo ni vema nishiriki kwa namna moja au nyingine, kwa kuwa mna bonanza jioni hii. Mbunge akaamua kuwashika mkono wakina mama woye. Mbunge akawashika mkono kwa kuniomba mimi nije nishike nafasi yake na kwa kunipatia fedha. Nitaomba hizo fedha nitamkabidhi mwenyekiti wa jukwaa. Mheshimiwa mbunge amenikabidhi fedha kwa sababu ya walau mkapate maji mkimaliza hilo zoezi. Mshindi wa kwanza atapata shilingi 60,000. Mshindi wa pili atapata shilingi 40,000.
Mwisho, vikundi vya burudani za kimila na mechi ya mpira wa miguu kwa wanawake vikahitimisha maadhimisho haya. Naitwa Ibeni Mitimingi na hii ni Media Brains.